Ninajua kwamba Mungu ameangalia akaona huzuni wako, akaangalia shida ambazo umepitia, akaona hali ambazo umepitia, na akasema ya kwamba sitakuacha mwanangu, lazima nikupiganie na lazima nione ukishinda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nione ukishinda. Ni kuonyesha kwamba kuna hali ambazo zinakuja bila kujipanga. Kuna mambo ambayo yanakuja bila kujipanga, lakini tayari Mungu ameshajua na lazima anakupigania ili uweze kufanya nini? Kushangilia na kusema Mungu uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Kutoka 14, kitabu cha Kutoka 14, Kiingereza wanaita Exodus. Kutoka 14 na mstari wa 14 hadi 15. Ni neno ambalo Mungu ananipa wakati wa sasa ili nisungumuze na wewe. Ni neno ambalo linakuja, neno jipya katika maishani mwetu. Ni neno ambalo linakuja na nguvu mpya katika maishani mwetu. Kama umepata unasoma tafadhali. Kutoka 14 mstari wa 14 hadi 15.
Inasema hivi: Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. 16.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia Mungu anajua kile ambacho kinafanya ukose kuendelea. Mungu anajua kile ambacho kimekuzuia. Lakini anaambia Musa ya kwamba tayari ninajua kwamba nitakupigania, na wakati ninakupigania na wewe utashindwa na kusema, utabaki ukiwa umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umenyamaza, lakini tayari umenyamazia kwa kile ambacho Mungu tayari ameonekana amekupigania. Na kweli Mungu ukiangalia unaona Mungu amekupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia katika hiyo hali yote akaambia Musa ya kwamba wacha kunililia, kwa sababu tayari mimi nimeshamaliza yangu. Wacha kunililia, wacha kutoa machozi, kwa sababu nimeangalia, nimeshayeyusha yote. Lakini kwa sababu ya hiyo, ambia wana wa Israeli, endeleeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu bado analia, kuna mtu bado anahangaika, hajajua tayari Mungu amempigania, hajajua kwamba Mungu tayari ameshakamilisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako acha kulia Bwana.
Acha kulia.
Mwambie acha kulia.
Acha kulia.
Kwa sababu akishamaliza amemaliza. Anasema baada ya kupigania, wewe ulirudi kushindwa. Ni nini inachoendelea katika maisha yangu? Ulinyamaza. Na anasema unyamaze. Na wakati ulinyamaza na ukajipata tena umeanza kulia, Biblia inasema usilie tena, usinililie tena, angalia mbele, anza kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kulia tena, wacha kuyumbayumba tena, wacha kujiuliza maswali tena, wacha kufikiria tena, enda mbele. Haleluya. Enda mbele. Mimi nimeshakupigania. Mungu anasema nimeshakupigania, shida zako zote nimeshamalizana nazo zote. Sasa angalia mbele, wacha kuendelea kulia tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unalia nini. Sijui hili neno linakuja kwa mtu ambaye bado analia. Uliza mwenzako unalilia nini? Muulize unalilia nini? Tayari Mungu ameshakupigania. Hakuna shida tena. Hakuna ile hali ambayo imekufanya wewe umedhoofika, wewe umekuwa mdhaifu, umekuwa mnyonge. Haipo tena. Anasema wacha kuendelea kulia, enda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako enda mbele.
Enda mbele.
Mwambie enda mbele.
Enda mbele.
Mwambie enda mbele.
Enda mbele.
Yangu inasema kwamba Moses akawaji. Yangu inasema kwamba Bwana akawapigania, atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu. Yangu inasema kutulia, hakuna kupiga kelele tena, ni kutulia. Hakuna kwenda kuambia jirani haya mambo yamenilemea, tulia. Hakuna tena kuambia mtu mwingine kwamba ninaona haya mambo yamenilemea, ni kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba mstari wa 16, ndio maana anasema ndipo Bwana akamwambia Musa, kwa nini wewe unanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele, wasiangalie nyuma, waangalie mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuendelee mbele, ni lazima tusonge mbele, ni lazima tusonge mbele. Ukuta wa magonjwa, ukuta wa masumbuko umetolewa. Ni kwamba sasa tunaangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitoka hapa enda ambia mwenzako Mungu amesema angalia mbele. Mbele hakuna masumbuko tena. Kilichofanyika kimefanyika na kimefanyika kwa wakati wake, lakini sasa fanya nini? Angalia mbele. Haleluya. Ambia mwenzako naangalia mbele. Ambie naangalia mbele. Kuna mambo yanakuja makali sana, lakini kwa sababu ya hiyo unashindwa utafanya namna gani? Wewe tulia. Tumeambiwa tutulie. Baada ya kutulia tuangalie mbele. Kalia pale. Kalia pale. Kalia pale. Unapotulia Mungu anasema angalia mbele. Mbele. Waambie wasonge mbele. Vilio vyao nimeondoa, masumbuko yao nimeondoa, shida zao nimeondoa, visirani vimeondoka, kila kitu kimeondoka kibaya katika maisha yao. Wasinililie tena. Musa, usinililie tena, kwa sababu tayari nimekamilisha. Kwa sababu ya kukamilisha, wacha kukaa pamoja, songa mbele. Waambie waanze safari. Haleluya. Kuna kitu ambacho kinainuka kufanya kukuweka katika nafasi ya kutokusonga mbele. Uliwahi jua wakati umesimama imara, shetani anakuja na kupiga, unajipata umechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuchanganyikiwa tena, hakuna kusimama tena, tunasonga mbele. Mzee, tunasonga mbele, tunasonga mbele kwa sababu Bwana amefanya nini? Ametupigania. Bwana amefanya nini? Ametupigania. Sema Bwana ametupigania. Ambie Mungu ametupigania. Hata kama walikuwa washuhudia aibu yako, haitashuhudiwa tena kwa sababu Bwana amekupigania. Na anasema kwamba Andon akishakupigania wewe unanyamaza kimya. Anaanza kuulizana, tulikuwa tunafikiria kunaenda namna gani? Lakini anasema baada ya kupigania wewe hautaongea chochote, utanyamaza kimya. Na baada ya kunyamaza kimya usitoe machozi tena. Anasema wacha kunililia sasa, kwa sababu mimi nimeshughulika. Nimeshughulika. Na baada ya kushughulika, Ambia hata kundi lako lote twende mbele. Ambia watoto wako twende mbele. Ambia mke wako twende mbele. Ambia mume wako twende mbele. Ambia wazazi wako tunaenda mbele. Haleluya. Hakuna kurudi nyuma tena. Haleluya. Hakuna kurudi nyuma. Sinataka tu simame kwa sababu sitaki niharibu. Waambie tu Mungu, ninasonga mbele. Mwambie tu Mungu, machozi yenye nimelia, nimekuja kuelewa. Unasema hutaki tena nikulilie kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umeshanipigania, na kisha kupigania hakuna kulia tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kulia tena, hakuna machozi tena. Ukitoka mahali hapa, enda ukiwa umefurahi, ukisema Baba amenipigania, Mungu amenipigania, na kwa sababu amenipigania mimi sina sauti tena. Mimi nimenyamaza kuona vita vile. Ndio maana Yeremia, wakati Mungu alimpigania, baada ya Mungu kufanya kazi yake vile alimwahidi, nchi imeisha, imeangamizwa. Akampeleka kwa mnara, akamwambia tazama. Jamaa akatazama, alikuwa anaona tu moshi, alikuwa anaona tu hakuna kitu chochote kimeyeyushwa. Na walitesa Yeremia sana, walihangaisha Yeremia mpaka wakafika mahali shetani ako na njia nyingi za kupigana na wewe. Anatafuta apigane na mtoto, anatafuta apigane na mke, anatafuta apigane na mume, apigane na, yani kuna mahali penye anaingilia ili hakikisha amekuweka chini. Lakini Biblia inasema kwamba nimeona hayo, na kwa sababu nimeona hayo nimekupigania, na wewe nyamaza ki. Hakuna lingine tena. Ambia Mungu, Mungu asante kwa kunipigania. Mwambie asante kwa kunipigania. Asante kwa kunipigania. Asante kwa kunipigania. Mwambie asante kwa kunipigania. Asante kwa kunipigania. Sitalia tena. Sitapaza sauti tena ya kulia, ya kuhuzunika tena, kwa sababu Bwana umeleta neno hili la unabii kwamba kuna kitu umefanya katika maisha yetu, umefanya katika kazi zetu, umefanya katika ndoa zetu, umefanya katika watoto wetu, umefanya Bwana, umefanya. Mwambie Bwana asante kwa kunipigania, asante kwa kunipigania. Maadui wameshindwa na kusema, kwa sababu tayari Mungu amekupigania. Wachawi na waganga wameshindwa jinsi ya kusema, kwa sababu tayari amekufanyia mambo ya ajabu. Anasema ya kwamba safari uliyokuwa umepanga lazima iendelee, lazima isonge mbele. Vipinganizi vyote ambavyo vilikuwa vimeinuka kwa ajili yako, vilikuwa vimeinuka kukupinga, havitainuka tena. Nimevinyamazisha, na kwa sababu nimevinyamazisha, waambie hata wale ambao wako karibu na wewe wasonge mbele, wasonge mbele. Waambie waende mbele, waambie waendelee na safari. Hakuna kipinganizi tena katika maisha yako. Ni kwamba ukitoka mahali hapa unaona kile ambacho Mungu amefanya. Haleluya. Paza sauti yako, mwambie Mungu asante kwa kunipigania, asante kwa kunipigania, asante kwa kunipigania. Ni kwamba wanaulizana maswali, ni kwamba wanauliza maswali, wanakuja kwako kuuliza maswali, ulifanya namna gani? Lakini Bwana anasema akikupigania wewe utatoa sauti, utanyamaza kimya, hata wewe utarudi kushangaa, utashangaa. Tafadhali simama wewe, simama wewe ni msichana unakaa tutakosana na nyinyi sasa. Bwana amekupigania, na kwa sababu amekupigania wewe una furaha, unasema Mungu asante kwa kunipigania, asante kwa kunifanya kuwa mshindi. Ni kwa sababu sasa sina la kusema, niseme nini mbele zako, nifanye nini mbele zako, ionekane ya kwamba umefanya. Lakini anasema nyamaza Bwana, kwa sababu mimi nimemalizana na vita ambavyo vilikuwa vimeinuka dhidi yako.
Hilo anasema endeleeni na safari. Kuna kitu ulikuwa umepanga katika maisha, kuna kitu ulikuwa umepanga katika maisha. Sijui ni kitu gani ambacho ulikuwa umepanga, sijui ni mambo gani ambayo ulikuwa umepanga, lakini mambo yakainuka. Anasema hizi haijalishi, anasema ya kwamba haijalishi. Tafadhali tutakosana na wewe, enda ukae huko katika jina la Yesu. Haijalishi umepigwa kwa njia gani, umevurugwa kwa njia gani, umeisha kwa njia gani. Walikuwa nafikiria umeisha kabisa, lakini hawakujua Mungu aliye hai, Mungu ambaye hajafanyiwa mazishi, Mungu ambaye ako hai milele, Mungu ambaye hazeeki, Mungu ambaye siye kisiwi, amekushughulikia. Na kwa sababu amekushughulikia, anasema nyamaza kimya. Na baada ya kunyamaza kimya, waambie tu wale ambao umekuwa nao, wale ambao walikuwa naona kwamba haiendelei, wale ambao walikuwa naona hapa mahali penye tumefika mchungaji, mahali ambapo tumefika ndugu yangu, mahali ambapo tumefika haiwezekani, lakini Mungu anasema kuna hatua ya kuendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeye ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kutupigania. Asante Bwana kwa kutupigania. Mungu amekupigania hata magonjwa uliyokuwa nayo, mateso iliyokuwa inakutesa. Anasema nimekupigania. Kuonyesha ukitoka katika ibada hii usilie tena. Ukitoka katika ibada hii usihangaike tena. Ukitoka katika ibada hii, hata kwa yule ambaye ananisikia ajue ya kwamba anakutangazia Mungu amekupigania. Mungu amekupigania na magonjwa, amekupigania na vitu ambavyo vilikuwa vimekukalia, havipo tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni neno ambalo Baba ninasema asante. Baba ninasema asante. Baba ninasema asante. Nasema asante. Nasema asante Bwana. Oh, tungemalizwa Baba, ingemalizika, lakini Bwana wewe ni Mungu. Umesema hapana. Wewe nyamaza, kwa sababu nimeshamaliza, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Mungu wetu. Baba unastahili. Baba unastahili. Baba unastahili. Yesu unastahili Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Inua mikono, mikono ya shukurani, mikono ya ushindi, mikono ya amani, mkono ya furaha. Kile ambacho Mungu amefanya, ndoa yako isimame, kazi yako isimame, maisha yako yabadilike katika jina la Yesu, kwa sababu alikuahidi. Yeye si muongo, yeye adanganyi, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Asante Yesu. Twende
nyumbani mwa Bwana.
Oh, nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Asante Yesu.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Kweli nilirukaruka nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa
Twende Mfalme, Baba yetu, ulitumia mtumishi wako Daudi ambaye alikuwa kijana mdogo. Wengi wakaangalia wakasema, huyu mtoto ni kwa nini anajituma katika kifo? Lakini Bwana, huyo jamaa alijiamini kwamba wewe ni Mungu ambaye unampa ushindi. Na kweli Yesu alisimama mbele ya Mfilisti, alisimama Bwana akajua ya kwamba umempa ushindi. Lakini Mungu wetu, Mfilisti akasema nitakukunja kunja, nitakuponda ponda. Lakini yeye akasimama na kile ambacho ulikuwa umemwambia. Na Bwana mabwana, kwa yote ushindi ulipatikana. Asante Bwana kwa sababu ya kupeana ushindi kwa watu wako. Asante Bwana kwa kupeana ushindi kwa watu wako. Wakati shetani aliinuka na aibu, Baba yetu ukasema ya kwamba haitaonekana tena. Katika jina la Yesu Bwana tunakuinua, tunasema asante. Asante hata kwa ajili ya ibada. Asante Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya nyumba zetu. Asante Bwana kwa ajili ya mahitaji yetu. Baba, tunakurudishia asante. Najua kila mmoja amesikia neno lako. Nasema mpanzi alienda, mwingine alipanda kwa mwiba, mwingine alipanda kwa mwamba, na mwingine alipanda kwa njia, lakini mwingine alipanda kwa mchanga mzuri. Na najua neno hili limeingia kwa mchanga unaofaa. Mchanga unaofaa ni moyo ulio mtiifu, ni moyo ambao ukitoka mahali hapo unafurahi, na moyo ambao unatazingatia kwamba umesema umempigania, umesema umempigania, umesema umempigania. Waliopiganiwa na wewe Mungu wangu hawakurudi tena kwa vita, kwa sababu ulisema vita vyetu sio damu na nyama. Ni kuonyesha ya kwamba umeangalia ukaona sisi ni wadhaifu, hatuwezi pigana vita vya ulimwengu wa giza, lakini bali wewe Mungu wangu umeachilia jeshi kuu kutoka mbinguni, umetupigania Baba, tunasema asante. Jinsi ulivyosema tunyamaze na tuanze safari, Baba, tumeanza safari kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni mfalme. Aliyekuwa amekata tamaa, aliyekuwa amejiuliza maswali, aliyekuwa amerudi nyuma kiimani, Yesu umesema ya kwamba leo hii hatua zinaanza tena katika jina la Yesu. Wiki inataka kuanza, wengine hata hawajui wataanzia wapi, hawajui wataenda wapi, lakini neno hili likaongoze kila mmoja. Neno ambalo umesema umewapigania. Kuwapigania ni kuonyesha malango yao yako wazi. Kesho wakiamka, wakienda popote ambapo wataenda, wafanikiwe, kwa sababu wewe ni Mungu. Aliyekuwa na misukosuko Baba umemwondolea. Ni kwamba akitoka mahali hapana yule ambaye amesikia, Mungu, misukosuko ikaweze kuisha, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Kila mmoja sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na sisi katika ibada na tuna lingine la kuongezea, bali Mungu aendelee kuinuliwa na Mungu aendelee kuheshimiwa.